On the 5th of July 2022, Kenya was on record of being the third highest country in teenage pregnancies, where 1 in every 5 adolescents aged 15 to 19 are already mothers or are pregnant with their first child.
In Nairobi County alone, the number of teenage girls who are pregnant is 3,964 per year. On this note, our group made a visit to Embakasi one of the afternoons to Purity, a 17-year-old girl whom is such a victim of teenage pregnancy and is now 7 months pregnant.
Sasa, how are you?
Purity's pregnancy has been one long struggle. She was deserted by the person responsible, and this left her at the mercies of her family. She narrates on how she found herself pregnant.
Naitwa Purity. Nimegrow huku Emba, naishi na wazazi wangu. Na niko form 3 na nilipatana na kijana mmoja. Tuka push push na yeye tukapendana hivyo. Sa hivi December 2021, mambo kukaenda kubaya. January ndio nikajua niko na ball.
After Purity realized that she was pregnant, she had to drop out of school since she could not manage to sustain the two, school and the pregnancy. Back at home, she had to toe on a very thin line on how she was to let her parents know of her situation.
Siku ya kwanza kwanza nilikuwa nadhani watani nitupa hivyo, lakini walini vizuri, wakaniambia hii ni normal, lakini ikuwe ya mwisho na ya kwanza.
Kupiga, kufukuza, embrace. Purity's thought towards having gotten pregnant were characterized by regrets and remorse. She had to deal with emotional challenges owned to this as well.
Nimekosea wazazi wangu juu sijamaliza bado shule, lakini pia nilikuwa nimefurahia juu nilikuwa nadhani nikiambia boy wangu atafurahia na anichukue. Lakini nilikuwa tu na depression hivyo, stress.
Purity experienced teething problems during her first stages of her pregnancy. She felt physically drained, but things have since changed. Her siblings are very much concerned about her state, as Isabella, the third born in her family, narrates to us.
Mimi naitwa Isabella, Purity ni firstborn wetu, I'm the third born in the family. Vile mi nilinotice Purity alikuwanga hakuwa anapenda mtu, alikuwa anachukia watu, hakuwa anataka kufanya kazi kwa nyumba kwa sababu amejua kwa na sister na brother. Alikuwanga anapenda anaamka saa zingine na mamoods, hataki hata kutuongelesha, hataki kukula, shida yake tu tumeshamzoea sometimes.
Sijawahi enda hosi ati niko mgonjwa sana, but hiyo sijui ni allergy ama ni homa, mapua kufungana hivyo, lakini saizi sisikii kitu. Niko tu naosha hiyo nini kuchukia mtu hiyo tu na kukula.
Among the challenges that Purity faces with regard to her pregnancy, she also had to deal with the thoughts of terminating her pregnancy. She has, however, overcome the thoughts after being cautioned by her mother and a close friend experiencing a similar situation. These are her sole counselors, according to her.
Kuna siku yenye nilikuwa nimeboeka tu kwa nyumba, nikaamua tu nilale. Kuamka nikaambia mamangu mi nataka kutoa Mamangu akaniambia, "Uko serious? Saizi?" Eh, nataka. Sasa mamangu akaniambia, "Si vizuri, we muweke na umulee." Kamwambia, "Sasa nitamlea na nini? Nitawasumbua na tuko wanne." Sema, "Hapana, nitakusaidia, nitakusaidia." Tu ni dawa za kuabort, mi sijui venye zinaitwa. Nikasema hivyo, but kuna beshte yangu alikuwa ananifuata nyuma, kumbe alikuwa nyuma yangu na mimi sikukuwa najua, akanikataza. Ndio hivyo tukarudi, akanipea advice pia yako na ball, akanipea advice, akaniambia, "Hata mimi nimepitia hivyo, usitoe, tulee tu." Akasema sawa.
Purity has not gotten any professional counseling yet. This is a case for concern at a time where access to sexual and reproductive health services have become even more difficult. She, however, recognizes the fact that some of her friends and classmates have significantly portrayed support.
Marafiki kuna wenye wanakuja kunitembelea, kunijulia tu hali hivyo tu.
All in all, Purity managed to keep stable by getting employed after she successfully passed an interview for a contract. She worked for a couple of months, and this was instrumental in the anxiety experience brought about by the pregnancy. Purity, above all, admits that she is completely fed up by the person responsible for her pregnancy. She has gotten used to his absence and does not need him any longer.
Mi sitaki mambo yake.
Utaki kabisa? Hata akikuja sahii na accept?
Ah, ah, sitaki. Sijawahi sikia akinipigia na mi nikaamua ni mblock, hivyo.
So
Nataka kumwambia asifeel down that kuna many single mothers outside struggling for their child, na anafaa tu kupenda mtoto wake.
The need for addressing the teenage pregnancy issue is very urgent, as the situation has affected many teenage girls in Kenya. The social and legal sectors need to collaborate to address this issue. The social sectors like health, religion have a vital role to play. The girls need to be motivated and given morale to adjust, since most of them lose hope and even claim their own lives and that of the unborn. Teenage girls across the country generally need to be empowered and given insight on the value of their precious and priceless life.
By doing so, teenage expectancy rate will reduce at a tremendous margin and even bring forth a long-lasting solution to the situation. Mark Julian Peggy for SPU TV, Nairobi.